Wanaume wote ambao hamjaoa tulieni, hamna kupita hii post. Wanaume wote ambao hamjaoa, sikiliza hii.
Kama mwanaume amefika miaka 30 na kuendelea, hawazi kuoa, aitwe pale ofisini. Aitwe aje na sababu. Why haoi? Ana matatizo gani? Kwa sababu ngoja niongee maneno magumu ambayo bishop hawezi kuongea. Haya ni sisi ambao mifuniko ya hekima ilipotea. Ndio tutaongea. Kwa sababu kama kijana umri wa kuoa umefika, huoi. Upo tu unafuga ndevu, si unachora sijui gym sana, si vitu gani, huoi. Utatupa tuwaze mambo matatu. Jambo la kwanza, tutawaza wewe ni mwoga wa maisha. Sio wako wale waoga wa maisha kwamba nikioa, hey, yani, hey, nije niba, hey, yani, kila kitu hey, huyo ni mwoga wa maisha. Hiyo ni moja. Hiyo sababu ambayo ni ya kawaida. Mbili ambazo ni hatari. Kama huwazi kuoa, utatufanya tufikiri kwamba huenda wewe mwenyewe ndio mke wa mtu. Hiyo statement ni ya kurudia, si niache tu. Kwa sababu kwa nini huoi? Inawezekana huwezi kuoa kwa sababu wewe mwenyewe ni wife material wa mtu. Sababu ya tatu ambayo ndio mbaya, usitufanye tufike huko, usitulazimishe kwamba inawezekana huoi kwa sababu haujalipia wifi. Naongea na Wakenya wenye akili. Kama una akili utaniuliza baadaye. Yawezekana hujalipia nini? Wifi. Kwa hiyo umeamua tu kujileft mwenyewe baada ya kuona haujalipa wifi.
Ehe, sasa vijana nyie ambao hamtaki kuoa na mmefikia umri wa kuoa, tunataka mtuambie leo, tuko na Pastor Mgogo hapa. Nyinyi mmekuwa wife material wa watu au ni waoga wa maisha au minara haisomi? Mtuambie. Jitu lina miaka 28, jitu lina miaka 35, eti kuoa bado. Kazi kutengeneza masingomaza tu, utesatesa watoto wa watu, mnawazalisha mnawaacha. Na mtalogwa sana. Unazalisha mtoto wa mtu unamwacha, hautakaa na amani hata siku moja. Yaani wewe ukitengeneza singomaza ukamwacha, hautakaa na amani hata siku moja. Na ikitokea ukaoa ukapata ndoa nyingine ukamwacha yule singomaza, ukaoa mwanamke mwingine, hiyo ndoa haitadumu na mtakufa. Shamba kubwa nyie. Mtuambie leo, minara haisomi au ni waoga wa majukumu au mmeleft magroup? Nyie ni wake za watu, mtuambie. Mmejichomeka chomeka makanisani huo, mnatumbuana tuna wanakwaya. Mwingine anakula sauti ya kwanza, mwenyekiti anakula sauti ya pili, katibu anakula sauti ya tatu. Huko huko makanisani ndo mnatumbuana, ndo malaya mwingi kanisani. Mwalimu wa kwaya anakula sijui yupi, mwalimu wa kwaya anakula katibu. Huko mmejazana makanisani, umalaya umalaya. Shamba wakubwa nyie. Mnajifanya watakatifu makanisani. Wakristo hasa nyie ndo mnaharibu. Yeye uongo sasa. Wakristo ndo mna tabia za kulana makanisani, mnakulana nyie kwa nyie. Washamba wakubwa nyie. Mbadilike, mtaenda motoni. Umri wa kuoa ukifika oa, kama mwili unawaka tamaa. So umri wa kufika wa kuoa huko leo umefika, kazi umalaya tu, pumbavu kwanza. Tuoe wake za watu.